Oya, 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 ni aje wazee?
Poa.
Safi.
Mko sawa?
Mm.
It's another week, it's another week of football. Karibuni sana kwa podcast. This is the second episode, mazee, ya season 2.
Yeah.
Mm.
Mko fiti?
Kabisa.
So guys, man, for the first time, oh, before we go, I want to introduce, of course, Musa and over here, former Wazito Football Club, Zuke Richo, Nakuru All Stars, Mr. Julius Mwangi, mwenyewe Omwango, and over there, former St.
Mhm.
Joseph's Youth Captain, Veto mwenyewe. Ni aje wazee, mko fiti?
Ko safi, nashukuru.
Kabisa.
Karibuni sana kwa pod, and of course we are at the Waterback Hotel inside the Rumors Bar. Tumerudi mzee.
We are back.
Long time.
Mazi.
Ndio.
COVID manenos.
Mm.
Hey mzee, kwanza before we go on, man, I mean, today we'll be reviewing the Copa America and Euros finals. And of course, I mean, for Copa America, I think to touch on a bit, but most of the content we have today is all about Euros. I mean, mzee, finally, Messi won.
Yep. Ilikuwa ikuwe hivyo jo.
Ndio, alishinda trophy with Argentina, man. I was so happy, man. Hata nakumbuka hiyo siku nikiamka mzee. Niliamka 3 buda.
Ingebidi. Hakuna kulala, tutalalaje bana?
Huwezi lala.
Eh?
Game kubwa.
Mm.
Veto, mimi najua ulilala.
Mi siwezi kudanganya.
Ama wewe hata hukulala. Unajua Veto ni msanii anaweza kaa all night macho.
By the way, nilafter game hata after final yenyewe sikulala ukweli.
Buda. Yeah. Yeah.
Lakini sasa place nilikuwa singe watch game, nilikuwa na fuata tu online. Basi sikuwa na game.
Okay.
But hiyo game mazi tulikuwa tunaongea na mwango kwa group ama nini kwa group hapo.
Aya, ilikuwa kwa group. Mm.
Mazi ilikuwa game ya Messi jo. Huyu jamaa alienjoy sana.
Mm.
Bro, mimi acha nikwambie, mimi sijaiona kiatu kichapo hivyo kwa game moja. Hey, buda.
Okay, like watu wengi wali expect itakuwa entertaining match, but ili turn out kuwa ni kama war battlefield.
Mateke. Mzee, nilikuwa naongea na boys wangu Oscar, shout out Oscar, alikam on one of the episodes.
Mm.
And nikimshow akasema, "Hey mzee, ilikuwa like the cartel wars za South America mzee." Wasewai cartel ingine, wasewai cartel ingine mzee.
Ndio hiyo.
Yaani ni mateke mateke.
Mm.
But unajua the way hawa wase wanacheza huko South America, wase wanapenda kujiexpress that way. So kuna players kama kina Neymar wanapenda kuchenga.
Mm.
So na haja mwingine hawezi kubali. And then again it's a final, kila kitu lazima mwache kwa hiyo pitch.
Wapendi kuchengwa.
So ilikuwa the way it was.
Mm.
So I'm kind of gutted because kuna wase wengine wanasema ati Messi didn't do anything hiyo game. Like ati haku participate.
Mm.
I mean, mi niliwatch game because unapata msee anasema ati haku participate.
Muli watch. Mwasi uli watch.
I mean, like una expect tu Messi afunge mabao to prove that ame participate. Z
Unajua Messi being there actually inabidi Brazil wacheze in a different way. Asipokuwa definitely lazima wacheze against Messi, unajua.
any team inacheza against Messi lazima. Yeah.
So kusema Messi hakuwa and stuff, lazima tu hizo clubs, lazima ati clubs, sorry. Lazima tu Brazil wangejua venye tutatackle kwanza Messi before sisi wenyewe.
Before, yeah, kweli.
Unajua.
Yeah.
Mm.
But ukiangalia hiyo game, even kulikuwa na moments zenye unaona Messi ana track back, kitu umeonange akifanya at
Yeah.
Manze.
Barcelona, ame track back manze ameenda kuslide tackle ball huko hivyo juu karibu kwa box.
Kwa fia huko.
Mm.
Yeah bana.
Ilikuwa kitambo.
Yeah, ilikuwa kitambo, but ilikuwa game poa.
Nikimuona huko.
After game manze ungeona tu vile Messi manze alikuwa happy.
Alikuwa emotional manze.
Yeah, manze alikuwa happy mbaya, alikuwa happy mbaya.
Mm.
Ni kitambo uone Messi akienjoy hivyo.
Alibambika jo.
Mm.
But ilikuwa sawa.
Alikuwa yani alafu alikuwa anabambika. Baka alionyesha mazi ilikuwa yake. Niliona baka anapigia familia video call mzee.
Manze.
Yeah, iko sawa, iko sawa.
Inatoka kwa heart.
Na we jua, we jua.
But well deserved, well deserved, well deserved.
So, Ballon d'Or this year.
Mm.
Seventh.
As it stands, wanasema Messi ndio the favorite to win because yeah.
Mm. Bookies. Mm.
Seventh on the way.
So I'm not agree. Ama who else ana deserve, because me says the way it is, I mean,
Unajua kuna shout out za Jorginho actually.
Yeah, hata mimi ndio
yeah.
Mm.
naona kama si Messi, I think Jorginho ndio competitor yake mwenye ako close naye sana, si ndio?
Mm. Mm.
Depending on achievement and
Mm.
Ni achievement sana.
everything. Yeah.
Mm.
Na the roles ameplay at Chelsea
Na
Na
na Italy.
Italy. Mm.
Italy exactly. So Jorginho I think ndio mwingine favorite.
Ambapo if it is not Messi, basi it has to be Jorginho.
Actually tuseme podium position kuna tuseme tu Jorginho na Messi, so huu mwingine pia inaweza kuwa either Lewandowski ama Kante, but kwa best 11 Lewandowski na Kante hawezi kosa, niko sure.
Wako, yeah.
So mimi najua tu Jorginho na nani wanaweza simama kwa podium. Hiyo ni opinion yangu na Messi.
I mean, Jorginho amekuwa exceptional ukiangalia hizo times. Pia Kante.
Yeah.
But saizi sana sana ni Jorginho because hizo roles ameplay, like the way you mentioned, the roles ameplay at Chelsea na Italy to make sure wameachieve what they did. So we'll just have to wait tuone itaendaje, but I'm happy that Messi aliwin hiyo trophy, so mi ni msawa Messi.
Sure.
Wase wa Ronaldo ni wengi.
Actually umeingia YouTube ukaona vile the whole world wali celebrate, including Asian countries kama India.
Watu wengi.
Those guys ebu utaingia YouTube utafute hizo videos.
Bro, Messi ako na fan base, ako na fan base mob kubwa
Wao wali celebrate.
Actually nashukuru leo
in Asia na South America na, but unajua Ronaldo, I think ako na fan base kubwa place kama Europe.
Mm. Sure.
ndio nashindwa ama hawa team Ronaldo ameogopa kuja podcast juu ya shughuli ya Messi. Naona tuko team Messi wote leo.
Wote bana.
Sasa hata lakini sawa tu, poleni poleni watu wa Ronaldo. But anyway, moving forward, so mzee, Euros niliwaambia before season ianze.
Yeah. Congrats Joe, congrats Joe.
Before tournament ianze.
Tumekubali, tumekubali.
Maze, ni kama ulikuwa umefanya, sijui ni research ulikuwa umefanya, yeah.
I think mimi ndo nilikuwa msee wa Italia.
Peke yake.
Hii Kenya yote.
Ah, kuna niko na mabeshte zangu pale Chelsea.
Genuine. Mi nilianza kusema like a long time ago, kitambo, kitambo.
Ulitaja before hata sisi wenyewe ujue timu zetu.
Yeah, before hata, yeah, bana. Na nikamwambia Italia mzee, Italia mzee. Mkanipasha sana kwa group, oh, haiwezi buda, haiwezi
Personal nilifikiria huyu jamaa anasema Italia. Kwani what is that so special?
Lakini
Nini nini unajua?
mzee. Unajua mimi nilikuwa nimewaona, niliwatch last year wakati matches zili resume.
wamekuwa na run poa though.
Ukiangalia kwa friendlies walikuwa wanacheza na pia kwa qualifiers, nikaona eish mzee. Hii team iko poa. Wako sawa.
Juu I think before Euros ianze, most of wase walikuwa wanaangalia maze majina ziko kwa mateams.
Yeah.
Unaona? Alafu unapata most Italian players, unapata kuna wenye wanacheza ligi ya Italy wengi
Actually players wengi sana kwa hiyo team wanacheza Italy, yeah.
wanacheza Italy, si ndio? Of which watu wengi wa watch Serie A, unacheki.
Chata kwa ile first 11 ni Jorginho tu ndo achezi Italy.
Ligi kali, yeah.
Jorginho,
First 11.
Na nani, Verratti PSG.
Verratti,
Na Verratti actually.
Verratti PSG, but most of the players wako Italia. Juu
Italia,
Yeah.
tukiangalia hata wale zile team, I mean ile squad yenye ilianza ile game ya kwanza, kama game ya kwanza tukiangalia nani alianza, Florenzi alianza hiyo game first half akatoka.
Akatoka, aliumia.
I think ako on loan bado from AS Roma.
From Rome.
Yeah, but PSG, so Florenzi, Di Lorenzo akaingia Napoli.
Napoli.
Haya, angalia Chiellini, Bonucci Juventus, Donnarumma AC Milan, but ametoka sahii ameenda PSG. Spinazzola Roma.
Roma.
Jorginho sasa Chelsea.
Chelsea, Barella,
Alafu Locatelli nini Sassuolo, Barella Inter, Insigne Napoli, Immobile Lazio, Berardi alianza hiyo game Sassuolo.
Sassuolo, Barella, Inter. Yeah.
I mean angalia hao ni players wote wanacheza home.
What?
Angalia ile game ingine Pessina Atalanta.
Yeah.
Nani mwingine alikuja akaingia game, Verratti tumesema PSG.
Hizi
Kuna huyu defender mwingine alicheza game fulani Chiellini hakuwa.
wanacheza na Bonucci
Nani?
Yeah, nimesahau jina yake.
Ni wa Napoli?
Hapana.
Ni wa Napoli ama?
Hapana, si Napoli yako.
Ile game nani aliumia?
I think ni Atalanta.
Chiellini aliumia. Ni Atalanta?
Hebu we'll find out, we'll find out.
Ah, okay.
Hiyo game yenye hakuwa, hiyo game yenye hakuwa. But ukiangalia hao players wengi wanacheza home. Wanacheza home. Na it's a good thing. Kuna there's something people don't really see, but when your domestic league is doing well, in most instances it will replicate to your national team na performances,
Kwa
Yeah.
because umwezi kuwa na so many good players when they are flourishing in the league, alafu national team mkuwe tu mandazi, ni kama South Africa.
Yeah, but then that makes sense. Nakumbuka hata kuna hiyo season nyingine Egypt ilikuwa na most players wanacheza ligi yao, man.
Wanacheza ligi yao.
Na national team ilikuwa outstanding, unajua.
Si ndio time alichukua African Cup 4 times.
AFCON, yeah.
4 times in a row, si ndio?
Yeah, unapata players wengi tu wako Al Ahly na Zamalek.
Hapo tu, yeah.
Eh.
Wanakuja wanadominate tu, wanadominate. Angalia even England, ligi yao imekuwa on a rise. Ukiangalia vile clubs imeimprove tactically, technically, pia players wenye wana come to their clubs. Ina push pia the national team to do better. Unaona?
Sure.
Look kama Germany ile time Pep alikuwa huko. Same thing, league ili improve sana.
But hata England, I think Trippier peke yake ndio si nini? Si English. Si Trippier peke yake ndio acheze ligi ya England.
Anacheza outside, eh?
Yeah, I think Trippier peke
Yeah, angalia.
Spain.
yake.
But iko hivyo, iko hivyo. I mean, your national team has to improve wakati ligi yenyu inadupoa. Angalia kama ligi yetu sahii ya Kenya. I mean, league it's almost going, sijui hata niseme aje. I mean, inachokesha hata kuwatch. Tumekuwa tukienda tumeenda showground kuwatch game.
Maze tuna ASK man,
Manze.
Like yesterday tulikuwa, ulikuwa ile game ya Bandari wakicheza
Asikocha Bandari na Wanzoia. Ilikuwa na Viga.
na Vihiga. I mean, ball nashinda kwa hewa bana, udhani vole. Bro.
Na pitch imekubali.
Pitch iko sawa. Pitch iko sawa. But back to history ya national team. I mean, the way nimekushow. Domestic league inadupoa na replicate kwa national team. Alafu tena hiyo pia pekee it's not enough. I mean, you gotta have, I mean, you gotta select a very good manager.
Yeah, inachangia sana
Like mkimake move poa ya ku select the right person kufanya hiyo job, kazi yenyu pia inakuwa poa, mna stand a good chance ya kuimprove as a national team na pia in terms of performances.
na kuperform
I mean, England wamekuwa outstanding, hawajafungwa from open play all season, wamefika hadi final.
ya play, open play. Walifungiwa final actually, open play.
Yeah. Oh yeah.
Final only.
Final peke yake, hiyo moja peke yake.
Hiyo moja, eh.
Yeah.
The entire tournament. Hebu imagine vile wase walikuwa wamedupoa. Pia Southgate, I mean, wase wanawapasha wanasema hii Southgate, wengine wanasema Southgate aende, sijui nini nini.
I deserve your team.
I mean, but we'll get to history ya England later. Now, Italia, champions of Europe.
You
Mzee, uko poa?
Sure agree.
Mwango maana amenipasha bana usiku mzima bana.
Southgate.
Usiku mzima.
Lakini ni sawa tu. Southgate man, sawa tu.
Usiku mzima. I mean,
Ni sawa tu. I think aliget everything wrong hiyo siku. Hizo siku zingine amekuwa akiget most of the things right, but in that final aliget everything wrong.
yeah.
Lakini inakuwaga hivyo being a final, unapata pia yeye maybe alikuwa ni final ni Italia, mazee pia alikuwa, unajua Italia pia wamekuwa na very good run.
Ukweli.
Si ndio? Wamekuwa poa kabisa na
Okay, ni sawa.
Hawajafungwa bana games sijui ni kama sijui 30 ngapi matches.
Ni sawa, but okay, we ni experienced na wenye uko nao kwa bench uko na like 6 other coaches.
Yeah.
Kama if you can't take advice from them, inamaanisha definitely hiyo ni recipe for disaster.
Yeah, that's true. Yeah.
Sababu niko sure probably alimadvice on one or two. Niko sure that guy ukiona hadi Grealish anaenda ana comment things on Twitter, something's wrong. Niko 100% sure.
I mean, hatuwezi sema ati Southgate hakusikiza assistants wake. I sort of believe wali come into an agreement wakasema, okay man, now this is the right decisions zenye wanaweza make, na wakazifanya na approach yao ya game ilikuwa the way it was. I mean, at some point hata mimi nilikuwa nashindwa. Ai manze, hawa si bana wameenda wameamua kuzuia from the first minute, but I think ili change because walipata an early goal very quickly, wakaamua, hey mzee, it's coming home, so what do we do? Tuzuie, let's defend from the midfield to pack numbers.
Hapo sasa ndo aliblanda sasa.
Lakini Musa, tuonge tu facts. Hakuna exciting talents banze pale kwa
Of course, talents ni mob, bro.
talents ziko kina Grealish wako wengi, Sancho nani, but alichoose kucheza na 5 defenders surely.
Manze, the entire tournament.
Aya, sub zake ni like for like.
Okay, sawa, go.
Henderson, Rice. Inakuwaga hivyo, imekuwa hivyo game karibu zote.
Anacheza na two CDMs manze. Central defensive midfielders.
Haja change, yeah.
I mean,
Na uko imagine uko
Haja change kitu.
yeah.
na hao exciting talents. Si waeke wapush Italy huko kwao. Second half England hata walikuwa wana combine touch hata zaidi ya 5 kweli.
Hakuna.
Huh?
Nafikiri hiyo venye Mose umesema hiyo England.
Italy. Italy walikuwa juu game mzima buda.
Mimi nasema second half.
England.
Oh, England.
England second half.
Hakuna kitu wangedu. I mean, Italy walikuwa on fire.
Ni juu ya Southgate ali yaani uko na majama pale nje, vijana wanaweza kuja wakimbie, ni vijana wako hungry for success.
Walipick. I mean, bro.
Ndio nasema hiyo yenye Mose anasema hiyo early goal, nafikiri sasa hiyo early goal man.
Mazee ikachange everything.
Lakini from the word go, si hata squad before hata waanze, si ilikuwa tu
Ikabadilisha vitu for both teams.
Yeah.
definitely tu ni kucheza compact na kukaa nyuma.
Yeah, it's true.
Eh?
By the
Bros.
Unajua.
way, hata before game approach yake yao ishaonekana.
Hivyo ndo Chelsea walicheza game ya final na Man City.
Hebu ona ile.
They lined up the same way, same format.
Ai, kweli.
Mzee, back five.
Kweli. Wacha mtu neutral aongee.
Back five. Kante, Jorginho.
Na tumekuwa tukicheza hivyo.
Niambie kana danganya.
Tumekuwa tukicheza hivyo. Lakini imagine
Mount, Havertz, Werner.
wacha mtu neutral aongee. Wacha tuachie mtu neutral aongee.
Kwani walikuwa wame line up aje? Si ilikuwa
Okay.
Hiyo ni line up, but approach,
tu hivyo.
Okay, ni tofauti, si ndio?
game approach na line up ni kitu tofauti. Eh?
The same way, Buda.
No.
Ni vile tu Kante, I mean Chelsea walikuwa better kwa counter attacks. Hiyo game. Si ni kweli?
Okay, ndio nasema aje hiyo game ya England ilikuwa ni game yao ya kwanza wamecheza hivyo hiyo tournament.
Yeah. Well, actually wamekuwa mara mingi wamekuwa wakicheza with a sort of back three but back five.
But
Because unapataga wakiwa hivyo Kyle Walker ako, Maguire na Stones. Unaona? Alafu unapata Trippier yako ama Trent. Si ndio?
wamecheza game ngapi?
Game mingi wamekuwa wakicheza, but kwa hii
Kwa hii tournament, nasema hii tournament.
Ndio.
tournament wamecheza na back four game zote.
Exactly, inakuja finals
Una change kitu.
Kabadilisha.
wanabadilisha. Inamaanisha, okay, inamaanisha hiyo ndio ilikuwa approach yao, na I think ilikuwa approach yao. Hata wao walikuwa wanasema maybe walikuwa wameweka venye naona predictions mob, na I think watu wa predict hiyo game ni draw ma penalty.
Penalties.
Most people walikuwa predict hivyo
Si tulipredict on the last episode, tulisema 1-1 full time.
1-1
Mi nilisema Italy.
Italy on penalties.
Hata mimi nilisema Italy on
Penalties, eh.
Hata Mwasa alisema the same way.
penalties.
Na hiyo ni yenyu, na pia mimi huku nje watu wengi walikuwa predict the same same way, the same same way, draw and penalties hivyo hivyo.
Draw. Yeah.
So like hata England pia nafikiri walikuwa predict the same, hata hao walikuwa wanataka ikuwe hivyo, lakini wao shinde penalties ikawageuka.
I mean, kwanza, but let's talk kwanza about those penalties. Some people will argue at England didn't need to put all that pressure on those kids. At Rashford, na Sancho, na Saka especially.
It's true. It's true. Pale okay,
Then what are you doing on the pitch? Kama huwezi take the pressure. I mean, okay, sawa, you're a kid, si ndio? But you're good enough. Veto, mi na wewe tumekuwa si wase tumecheza ball, tunajua what happens. Wakati mnaenda kuprepare tournament na ni knockout stage, you have to prepare for penalties.
Yeah, hata tizi lazima mmepiga
Si ni kweli?
Unajua
You train, yeah.
mapenalty.
Veto, wacha niwaambie kitu moja. Unajua pressure ya tizi na actual siku ya kupiga penalties ni tofauti.
Ni tofauti kweli,
Okay,
Tofauti sana.
yeah.
thank you on that.
Because pressure, but
Bado ni tofauti, si ndio? But I think from me, sijui kama England wanafanya tofauti, but I think in most teams hatuchusiwi kupiga penalty.
Okay, actually, okay.
actually inakuwaga in training before we take, usually inakuwaga volunteers.
Yeah. Yeah, exactly.
Volunteers. Wewe unajiamini unataka kutake pen, sawa, unapatiwa, unapiga kwa tizi.
But kuna
Then they select the very best wenye wanaweza piga penalties.
The best, yeah. Penalty, yeah.
Si ndio? Mi niko sure mse kama Rashford penalty yake alimiss, but he's a really good taker. And you know it, hata unajua, si ndio?
ndio nakwambia pressure. Ndio, okay, ndio nakwambia pressure ni tofauti pale. Hii ni stage tofauti ile. That's why unaona kuna actually kuna stories allegedly wanasema Southgate alifika kwa Grealish penalty ya mwisho akachange stance yake ya kusema Grealish attack, akasema Saka attack.
Yeah.
Na actually hadi kuna video, unajua ile video ya nini inatakaje ya kunini mdomo?
Bro. Ah, wana lip read. Yeah.
Ilikuwa inaonyesha ni kama alikuwa choose Grealish lakini akasema Saka you take it.
Saka, eh.
Lakini unajua ile Saka akaona ni sawa. Lakini unajua unaweza accept hapo ni sawa, but ile pressure wewe unacheza una walk kutoka katikati kwenda kupiga penalty.
Ah, mi
Hiyo pressure bana inaweza kumaliza.
Bro, lakini acha nikwambie,
ni victim. Mi najuaga hiyo matani stakagi.
za mapenalty.
Yeah, stakagi.
Veto ameuza penalty zote ameipiga.
Ni kweli?
Hizo ndo zangu, mniachie hata kuwa na pressure gani.
Mimi yenyewe penalty nimeuza, hiyo sikudanganyi.
Eh, mzee.
Sijaifunga hata tizi. Hata tizi mashida kwa shughuli. Okay, na kwa ndio nasema na hapo ni tizi mimi naenda kuuza. Mimi najiweka kwa hiyo situation ya Saka.
Yeah.
Mi actually sijui kama hiyo ball ingefika kwa goli. Kama ni mimi, that is. So nafikiri venye unasema hata ni kama ni alleged hiyo story ya Southgate, maybe iko na ukweli ndani yake. Juu after hapo I think Southgate Southgate ndo alikuwa wa kwanza kwenda kumconsole Saka yani. Baka na bibi anamwambia
The first person mwenye alienda kwa Saka ni nani? Huyu msee wetu wa Leeds anaitwa nani? Calvin Phillips.
Phillips.
Phillips, ehe.
Yeye ndo alikimbia because man was lost, man, in an ocean of Italians. Amefunga penalty, watu wanakimbia wakicelebrate around him, man.
Manze.
Imagine for a 19-year-old kid.
Oh yeah, man,
Yeah.
Manze.
man, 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 man.
So Calvin Phillips alidupoa kwenda kumconsole.
I believe nadhani hiyo pressure. Jili pale nilikuwa naangalia kuna Henderson. Good penalty taker.
Henderson alitolewa. Henderson is not a good
Yeah,
Alitoka, oh, alitoka.
taker.
Na nani?
He's not a good taker. Aliingia akatolewa. Grealish also is not a good taker wa penalties.
Na Shaw.
yeah, look sure.
Mi sijui kulienda aje, but kama ndio hao vijana wapatiwe hiyo chance, because the only thing that makes sense why is Sancho and Rashford waliingia ni kutake penalties.
Yeah, look sure. Hata time penalty, exactly.
Si ndio?
Hiyo ni fact kwanza, hiyo ya kwanza.
Ndio nakwambia ni sawa.
And they missed.
Ndio nakwambia okay, inakuwa risk kupiga hizo sub, but Southgate will get it all wrong hiyo siku. Definitely itakuwa tu hivyo. Hizo penalties zingeingia, definitely ingekuwa tick kwake. Lakini inakuwa risk. Ball, okay, ball ni risk, kuna risk. Unasema wacha Rashford na Sancho.
Bro, lakini unajua Mwas, pena ni 50-50. Unaweza miss, unaweza score. And then again kuna kitu tunasahau kusema. Kipa pia ni nani? Donnarumma mzee. He's so good kwa penalties.
Angetoa lakini si angetoa Kane. Jili, unajua nini? Kane alikuwa na confidence, ndio nakwambia, ndio nakwambia, na ndio nakwambia ni huwezi mcompare na Saka, sababu Saka ni good taker, ako na technique poa, but unajua nini?
Ken is a good taker mzee. Kusave penalty ya Kane si rahisi. Ni vile tu aliharamia Denmark.
Kuna pressure. Ule jamaa amezoea. Mi hizi vitu napigaga. Unajua?
Unajua ya ni
Is a good
Mimi
wazee ni
taker.
na believe hiyo Saka angekuwa named hapo.
ukiangalia,
Sasa Mwas, tukienda na hiyo logic ati kwa nini hakusave ya Kane, then that makes sense because huwezi save pia zote.
Ndio nakwambia
Kwani wewe ni nani?
si hivyo actually, hata akili wewe labda ndio unaweka hivyo. Akili yangu yote yuko huko. Mimi nasema angalia power, precision, everything.
Eh.
Saka alifanya hivyo?
okay,
Hakufanya. Jua nini? Pressure.
It was a poor penalty.
hata si Saka. By the way,
Yeah.
Pressure, si ndio pressure?
Shit.
si hata ya Saka, si hata ya
Ndio tunaongelea pressure.
Shit penalty, yeah.
Saka, hata ya nani, hata ya Sancho. Hata ya Sancho, unajua ni nini? Ukiangalia hebu angalia penalty ya Maguire surely.
Eh, mzee alipiga bwana.
Huyo jamaa yani mzee, yani amekuja pale nini?
Experience, anajua ni nini nataka kufanya.
Mpaka alivunja ile kamera iko hapo nyuma.
Man.
Ndio hiyo ndio kitu mimi naongelea.
Mazee, hiyo ndio okay, ungekompare penalty pen ya Maguire, ya Kane, uangalia Saka na Sancho, mazee utaona tofauti.
It was a good pen. It was a good penalty. Yeah.
Sasa kesho tunaongelea maneno ya pressure and everything na uzoefu.
But ujue pia players take penalties.
Bonucci,
Players take penalties differently.
Ona Bonucci.
Si ndio? Want to take differently with different techniques.
Ni kweli.
Like vile mi napiga, si vile utapiga.
Na ndo nakwambia na hiyo yote, na ndo nakwambia hiyo yote ina boil down to pressure.
Veto unajua vile mi take penalties zangu. Mi siekagi nguvu. Na goli haiwezi shika.
Wewe umezoea kuchapa hivi, lakini hiyo siku pressure inakusakama, unapata unataka kupiga differently. Na wacha nikwambie,
Yeah, ni kweli.
Hiyo time yenye una change ndio inatoka nje ama inashikwa.
usicheze na pressure. Wewe unacheza na pressure.
Pena si rahisi mzee. Si rahisi.
Penalty jo. Na hiyo penalty wacha nikwambie, inafaka tu confidence. Inafaka tu yani unajua hii ball ndio hii. Actually kuna clip ingine, unajua mimi napendaga ku spend time sana YouTube. Kuna clip ya huyu right back, kuna huyu jamaa, huyu right back wa Madrid huyu. Huyu kijana anachezeshwa right back but ni part time offensive.
Yeah. Yeah.
Anaitwa nani? Nimesahau, Lucas Vazquez.
Yeah.
Oh.
Confidence, alikuwa na spin ball akienda tu kupiga penalty. Ana spin tu, ana spin. Yaani inakuonyesha huyu jamaa pressure hata haijamchapa anything.
Jua hii spin hapo kama kuna pressure.
Lakini ukiangalia kuna mwingine anaweza ika ball tu anaipiga tu teke akienda. Yaani already ako na confidence, ana pressure.
Yeah.
Lakini ukiona tu mtu ameshika ball, yaani unaangalia hata we actually back to penalty Martinez alikuwa anatoa.
Yeah. Martinez.
Martinez wa Argentina. Uliona hiyo video?
Ai, huyo kipa ni mbaya pens.
Na ndo nakwambia yeye ni mkali.
Ni mkali penalties. Unajua,
But nini inamsaidia?
lakini ujue
Alikuwa calm, opponent anakuja anaambia opponent, wewe najua umeogopa. Piga hapa, najua unapiga hapa na anatoa.
pia Mwas, Omwango, ujue pia kuna keepers wenye wako good in penalties. Na bado ukiwapata in regular time, they're shit. Si ni kweli?
Ni kweli.
So unaona kuna subs. Game inaendelea, unaona it's almost penalties time. Manager anafanya substitution, keeper anatoka, mwingine anaingia. The ones who's good at penalties.
Ama anakataa kutoka kama goli wenyu anakataa kutoka.
Yeah, Kepa.
Achana Kepa. Ndo nakwambia Musa, unacheki Martinez alikuwa anafanya opponent
Yeah.
Anago ya.
anaingia to pressure.
Yeah, that's hiyo ni kweli.
Peke yake.
Alikuwa anaambia huyu Yerry Mina, anaambia wewe najua unauzaga. Nakutolea. So nakwambia pressure, unaweza saka pressure ya fans.
Yeah.
Alafu unajua kuna ya opponent. Yaani kutoka timing penalty ni rahisi. Alafu kwanza uko kijana hujazoea, manzeje una fumble.
I think Mosepa hapo kwenye Mosa anasema, mi naona kuna Kenya ametaja man.
Uta fumble.
Kitu ya kwanza, okay, Tuweke age kando. Umeenda pale unapiga penalty, you are good. I think England those awali walikuwa the best. They choose the best maybe from training and everything. Ni kweli. So wakaenda pale. Kijana wangu Saka ameona huyu ndio Donnarumma mzee. Anashika penalty, hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni fans kutoka nje, hiyo ni pressure.
Bana jo.
Tunataka cup. Unaona? So at the time anaenda kupiga ile penalty, si yeye. Unlike wazoefu akina Bonucci ameenda pale man, anapiga na juaje, hata nikipiga hii penalty. Ah, mimi nani atanizushia ama nani ataniambia nini?
Unajua trick ni kupika spot.
Unaona? Yeah.
Kama unaweza ipatia enough power yenye unajua na good
Nimepick miaka mingi.
Na ndio tunasema hiyo pressure, na ndio nakwambia hiyo pressure inaweza fanya hiyo technique na precision ikose.
technique.
Unaweza kuna aim pale kama hiyo Saka iko na power, tutonge tu kweli. Juu ya nini?
Ni kama ana shake, yani kama alikuwa ana shake.
Yani hayuko comfortable.
It was not good, it was good. Haikuwa poa.
It's
Lakini ni sawa tu.
Lakini immediately hao wase waliuza hiyo pena.
very easy.
Eish.
But ukiona players wana criticize coach indirectly kwa Twitter, something is not right. Mi na believe.
Dressing room.
Acha nikushow. Unaona immediately hao wase waliuza hiyo pena. Rashford, Sancho, Saka. Eish. Nikajua tu man.
Manze jo.
The manager has set them up for online bullying.
But watu wamesimama nao hadi kuna ile mural niliona jana ya Rashford.
Manze vijana wamechongolewa bana. Yeah.
Ah, kazi safi, kazi safi.
Wase walikuwa wamedestroy, wameandika unprintables, but walikuja kuna wase tu wapoa kuja tu waka spread with love messages.
Wakeka hapo.
Ikakuwa all positive, I mean, but ilikuwa tough.
Positive, yeah.
Unajua place kama mazee Brito jo, wala wase mazee ni ma racist. Wako wengi mbaya because I mean hiyo game kama wangeshinda wangekuwa, it would have been full of praise for Saka, Rashford, Sancho, I mean, but sasa juu wamefail kuscore hiyo, kutake, to convert their penalty, so inakuwa turned into something else.
Bado I believe, but mi na believe bado, but mi na believe tu
Inakuwa hate,
Wanasahau kila kitu ilifanya.
bado tu kungekuwa tu na racism, lakini ingekuwa limited.
Ni kweli, eh?
Jili hawa jamaa huwa change. Mimi nakwambia kidogo naekaga tu post hivi, hata umefanya tu kitu poa kidogo. Kama ile time aki feed kids. Sikulikuwa bado tu na story, watu kuna tu na ma racist wana nini monkey hapo hivi. Kwa tu imagine na huyu jamaa anadupoa ana feed kids Rashford. Unajua?
So hiyo story ya racism mazee, sijui kama itakujaisha man, especially kwa sports ukweli.
Itakuwa ngumu Europe.
Mazee
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. It's gonna take centuries.
juu mi ya Europe, si ndio?
Ndio ishe. But unajua another thing about us, sisi tuko Africa, bro.
Cause
Hatuwezi relate to whatever those guys are, the black people are going through in Europe ama USA ama anywhere else. Unaona kama sisi tukitoka hapa saa hii, tupiga kona hivi, chances zako za kupatana na mzungu ziko hapa chini, ziko chini sana.
Kwanza yangu ni zero.
Unaona? Yeah, on a daily hapa ni patana tu na mtu mweusi, mtu mweusi. I mean, maybe uingie hapa Westside Mall hapa nyuma, utawapata hapo Java, wawili watatu, wawili watatu, but I mean hatuwezi relate really. We cannot relate, but ni noma kuishi in such a society yenye there's so much hate from people just because of the color of your skin ama texture of your hair ama macho yako ni color different.
Environment.
I mean, tuwezi get your pressure, but maybe some days hate itakuja kuisha. But unajua pia hapa Kenya pia si tuko na yetu, our own yenye ina turn into tribalism na vitu zingine, but hizo vitu zote maybe zitakuja isha, maybe zitakuja isha
Yeah.
Hopefully, eh?
in the future, but
Tulikuwa tunaongea hiyo, okay, tuende hapo kwa racism kidogo. Tulikuwa tunaongea na Coach Chris hiyo story ya racism. Kuna example alinipatia. Okay, si kama Kenya tribalism tuseme. Ni ngumu. Kwa nini ni ngumu ishe? Alipatia example moja na nikaona na make sense. The moment siku yenye ati mimi nitaanza kupata mtoi, niache kumuita kwetu na muita Nyanza ama namuita jina za Rift Valley ama namuita za Ukambani na ni mtoto wangu, hapo ndio tribalism itaanza kuisha.
Itaweza kuisha.
But the moment unazaa mtoto unamuita hivyo, unamuita, aliambia ita ni iwezi isha, unajua?
But mi sidhani hiyo itakuwa enough. Just naming a kid after jina yeah, people from another community, I don't think itakuwa enough.
Yeah.
It takes so much. I mean, what? I mean, you have to get over that hate ndio hizi vitu ziwork.
But through that,
But you have to appreciate ati Mwas si from my tribe ama from my community, but unaweza mrespect na usimchukie na umpende the way he is, yeye na jina zake na za watoto wao, because I mean, you have to name your kids.
yeah.
I mean, Kuname watoi wako na jina zenyu, it's part of the culture, it's part of your culture.
Yeah.
Ndio mtoi pia si lose identity yake.
Yeah, ni kweli.
Una get?
Yeah.
But you don't have to do that ati ndio ichange anything. Ni watu tu, ni mindset ya watu.
But okay. Mindset ya watu, si ndio?
Ah.
Na ambapo tunaza watoi wetu na the same same mindset. Unajua? Na the same same mindset. Unapata hata mtoi wangu saa hizi maybe atako ako hiyo darasa yao wenye wako. Eh? Na anajua mtu fulani akiitwa jina, maybe amesikia classmate yake ameitwa something Njeri, anajua Njeri ni mama yake. Anajua ai, huyu ni wetu.
Wait.
Unajua?
Mzee, ni society, ni society.
At that si unajua?
Ni society na vile uki bring up mtoi wako vipoa, umbring up kimwambia respect kila mtu, usichukie mtu based on his background ama where his community comes from, ama ati hii community yetu tumeipigana, tumeirushiana mishale, sijui nini. Ukimraise with love na kuappreciate people, mtu akigrow up utakuwa umefanya a very good job na huyo mtoi, and that pia yeye watoi wake wenye vile atawa raise even better.
Sure.
But hii problem yetu mostly inaanziaga from upbringing, maybe wazae, maybe wengine huko nyuma. Unajua pia generations za before watu hawakuenda shule vizuri, but it's even more sad that this generation watu wameenda chuo but still tribalism
Yeah.
Biko.
iko, unaona?
Unapata mtu amesoma lakini ana argue kama hao wenye unasema wa kitambo, unajua?
Yeah, manze, yeah, it's really sad. Anyway, back to ball. So umeniambia, hata sikuwa najua Messi alisign a new contract 5 years.
5 years manze.
Yep.
I mean, kijana wetu, really happy.
Na aka accept pay cut.
Pay cut mzee. By half. By half mzee.
Half.
He's happy. No, ukishinda vikombe vile vitu zinakuwa poa. I mean, but yeah.
Actually mi na predict, eh. Unaona venye ako happy? Ngoje uone next season Barcelona. Atakuwa fire. Mi najua yani kuna motivation poa sana.
Ako na motivation poa. I'm sure, I think anataka ku see World Cup iko December next year.
Yeah.
Yeah, at the end of the year. So I think iko around November, December.
September ama December? Any around hapo sababu ya at least kutakuwa na baridi.
Towards the end of the year.
Si I think nini kunakuwa na baridi hiyo time.
Towards the end of the year. Yeah.
Inaitwaje? Middle East.
Haitakuwa as hot.
Kutakuwa na joto.
Yeah. So tuangoje hiyo time tuone itakuwaje, but I think he wants to have a very good season with Barcelona and prepare for the World Cup.
World Cup.
That is the big one now because he has to go for it. Yeah, I'm sure Pierre Ronaldo has it in mind.
One last time.
Yes, last dance.
The last dance.
The last dance, the last dance. Hopefully itatana poa. Donnarumma manze ameenda PSG. Me, I think, man, I thought angeongeza maybe one year ama another year. But funny thing na msee, sijui kama mnajuaga hii story vile aliongeza contract AC Milan.
Okay.
Kwa clause yake wali have ku bring in his brother. Mtaka niongeze contract ingine? Sawa. Brother yangu ana come in. Pia yeye ana sign as a player.
Kwa team.
Yeah, kwa team.
Wow.
Yeah. So yeye ako na yeye ako. But sasa yeye ameenda. So sijui itakuwaje. Maybe atapata chance ya kushika this time. But we'll have to see.
So ni magolikipa wote.
Wote.
Yeah.
Wow.
So PSG Donnarumma.
Anitupia Donnarumma.
Yeah. So PSG wamepanga kazi huko. Naona watu wana sign tu. Ma big names.
Mimi
I think wana struggle bado hawa watu.
ndo nilikuwa naongea na Musa before to set up hapa. Nilikuwa namwambia huwezi sema itaingiana na huwezi sema itakosa kuingiana. Unajua sababu hii ni new team inaenda kuwa formed. Unajua?
Yeah, ni kweli.
Yeah, but yeah.
Around like 6 players wameingia.
Yeah.
Unajua? So it's up to Pochettino naye sasa apange hiyo team.
The team.
Ikimshinda kupanga itakuwa noma sana. Na yeye akiingiana watasumbua.
Wakikuwa na good pre-season watakuwa sawa for the coming season. I mean, players waingiane vizuri, they work on their tactics to use for the season. Nani na nani wanaweza cheza pamoja, nani na nani wanaweza ingiana at what, unajua, at what moment. So itakuwa up to the coach. Akona tough job ya kudo and managing all those egos haikuangi rahisi.
Manze. Lakini mi kitu mi najua Pochettino ako hii coach mbaya.
Haikuangi rahisi. Coach Pochettino ni coach mpoa sana. Coach mpoa sana.
Na mi niko sure na hizo additions zote. Unajua PSG wamekuwa kistruggle defensively. Na Navas hajakuwa ati ule Navas akishinda Madrid ile UEFA Champions League thrice in a row.
No, no.
I believe saizi defensively watakuwa poa. Midfield wakiongeza kwanza Wijnaldum, Muni workaholic. Niko sure watapatia kina Neymar freedom mob sana huko mbele. Neymar na Mbappe.
Yeah.
So hiyo mi kama ningekuwa Pochettino probably Ningework na hiyo.
But sisi tunajua tu PSG tu ni bottlers.
Patia jamaa freedom.
Wakienda Champions League bado kiboko.
Ai, si, wacha.
I think the only trophy enye wako na good chance ya kubeba ni the domestic FA Cup ya huko France na league, because Champions League bado wata struggle kidogo. Though wako na winners in the team, hiyo inaweza saidia kwa push because Ronaldo ameshinda before, is a winner.
Unaweza push. Ramos.
Ramos is a winner, is a competitor. So yes, exactly.
Neymar.
Wako na good chance ya ku win trophies and achieve.
Trophies, okay, hata tuwezi wa rule out hata as much as unasema Champions League venye Mosa amesema, wacha tugoje whatever Pochettino atafanya, but I think pia wao hiyo venye utasema itakuwa pia wao watapatia watu kazi ngumu sana Champions League.
Ah, ni kweli.
Yeah, juu venye hizo signing, man, me think hata kando na hiyo ligi yao mazee watakuwa competitors za Champions League, according to me, that is.
Yeah, of course watakuwa competitors, but kuibeba itakuwa ngumu.
Itakuwa
Itakuwa ngumu. Anyway guys, because of time, thank you so much for coming on.
By the way, the one last thing, eh?
Okay, sawa.
Sijui kama mmejua kuna Super Cup, Argentina versus Italy.
Yeah, Chelsea but this Italy, yeah.
Yeah.
Yeah, niliona
Kuna Super Cup coming up, eh.
Sasa Super Cup ya South America
Wana organize.
na Euro, yeah.
na Euro.
Another trophy for Messi.
Inshallah,
Watafungwa. Watafungwa.
na timu yako hapo hapo inabidi nikuwe side ingine, bro.
Mzee. Hey, sijui utafanya nini?
Na by the way, Musa kwanza ako na deni yangu.
Wewe sijui utafanya nini sasa.
Gani?
Nilikwambia story ya Chiesa.
Ulisema nini?
Nilikwambia Chiesa huwezi mcompare na Berardi.
Kucheza on the left, on the right side. Skiza, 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 skiza bro. Before tuende. On the right side, Berardi is the best man and is the favorite kucheza pande ya right. Unaona? But sasa on the left, nani yuko? Insigne. Insigne anacheza, Chiesa hawezi cheza hapo, hawezi anza. Because technically Insigne is really good.
Lakini ndo nakwambia, imagine
He is really good creating chances pia ni yeye. Hey, Chiesa naye ni punda farasi. Jamaa anatoka mbio.
na ndo nakwambia,
But sasa ukimweka pande ya right, Berardi kwangu ni favorite. Unaona kama ile time walitoa Immobile, Insigne akaingia kucheza kama as a false nine, si ndio?
lakini false nine.
As a false nine, Chiesa akaenda back to his favorite position.
Lakini
Yeah, position.
Pande ya left, Berardi akaingia huko. Unaona vile alikuwa dangerous. I mean, akiingia from that side akiplace ile side nyingine ya post ni bao.
unajua bado Chiesa hiyo right amekuwa akicheza better kushinda huyu Berardi mwenye ako perfect hiyo right side.
Berardi is a favorite player. Is the best kucheza pande hii. Ni lefty akiingia hivi anaona goal huko ana score, anaweza score.
Lakini si Chiesa amefunga hapo, ako na 2 goals from the right.
Ni sawa. Ni sawa, unaweza kuwa na goals,
Ni sawa.
Yeah.
but mwingine atakuwa na the better performances on that side kushinda huyo mwingine.
Kwanza kuna ingine Austria.
Because akiwa on the right, so wewe jua tu Chiesa atakuwa mostly anawakia on crossing
Hey.
Oh yeah, that's worrying.
than scoring.
But
And is a
But hizo
unajua, but mi kenye actually hata bila hata kuangalia position and stuff, mi najua Chiesa ni risk taker. That's why alipiga ile bao ya England, alikuwa ametry like 2 shots, akidrive in, akashoot, moja ikapita kwa post, ingine akashoot haikuwa na power poa, na ya tatu alipiga bao.
point, hata point nani anasema, okay, in short mimi kwenye Mwasa najua na nimeona mkiargue na Mwasa kwa group sana. Unamwambia tu basi point blank, Chiesa is better than Berardi.
As a player, yeah, mi na agree.
Yeah.
Si ndio?
I agree. But sasa ikikuja sasa kwa wakati una place who is better playing at this position, unapata Berardi.
The right or left, yeah. Akio right,
Yeah. Utapata Berardi is the better choice kama unataka mtu ataingia hii side na score, because I mean uko na right backs na full backs wenye wana attack so high. I mean, huyo analeta cross tena uko na another winger mwenye ameingia kwa channel, bado unataka pia the same thing, so maybe unaweza try something else. Huyo akileta cross, huyu mwingine akiingia na try kuscore. But anyway, ni sawa. Nimeona Chelsea bid yao for Chiesa ilikuwa ya €100 million imekuwa
Yeah.
Yes.
rejected by Juventus.
Hata si Juventus, yako loan Juventus, Fiorentina.
Yeah, for Fiorentina still, yeah.
Fiorentina.
But I believe bado tunaweza. Unajua bado time ya Sarri tulikuwa tunamtaka.
Yeah. Ni mkali, ni mkali.
I believe bado. Unajua mimi najua coach ndo kila kitu, hata si board.
Unajua bado Italy kana players wengi. Ule jamaa wangu hakuenda, ule mse wa Roma Zaniolo, striker mbaya.
Zaniolo.
But all in good time. So hata ilikuwa tuangalie, sijui kama tunaweza angalia in time, maybe in the next 5 minutes. Mzee. Team of the tournament.
Yeah, exactly.
Team of the tournament.
Nilikuwa kuleta hapo mzee. A team of the tournament wa mzee.
Team of the tournament. Mimi kwanza na feel Maguire angekuwa hapo.
Mimi Maguire amekuwa poa.
Maguire over Chiellini any day, bro. Especially performances za hiyo tournament.
Amekuwa poa Maguire.
Chiellini over
I believe Maguire amekuwa poa.
Maguire.
Verratti pia deserved to be kwa hiyo team.
Kwa nani katikati? Højbjerg amekuwa poa.
Sana. Ndio nauliza wapi hapo?
Højbjerg amekuwa, mi actually siwezi disagree na hiyo team of the tournament.
Yeah, mimi hata mimi
Pedri, Højbjerg wamekuwa fiti.
Pedri amekuwa poa, amekuwa juu.
Jorginho. Jorginho pia.
Ah, Jorginho of course. But mi na feel Verratti angefaa kuwa kwa hiyo team.
Højbjerg amekuwa poa. I believe Højbjerg top scorer definitely lazima tu angekuwa.
Na Ronaldo?
Alitokea huko sijui. Kama ndo wameingia wakatoka.
Top scorer lazima tu. Lakini top scorer lazima tu angekuwa.
Unafunga bao 5 against
Nani?
Top scorer. And then Chiesa,
sijui wafanyikazi
Sterling.
Sterling. Sterling amekuwa pia poa.
wa train.
Imekuwa poa sana.
Hii side
Sterling ni sawa kabisa.
Sterling hata mimi amenimpress. I think ni hivyo nimesema tu.
ingine ilikuwa nani on the left?
Chiesa.
Asi niliona ni kama oh.
Yeah, Chiesa alimake, Chiesa na Sterling.
Chiesa na Sterling.
Alafu Spinazzola alikuwa fullback.
Yeah,
Yeah.
Ah. Hii side ingine Walker.
on their left. Walker, yes.
Walker, Bonucci, Maguire.
Mi na believe hiyo, mi naona ni kama tu iko tu sawa.
Bonucci, Maguire.
Maguire.
Yeah.
Mi naona tu iko tu sawa.
Jorginho, Pedri na Højbjerg.
Na
Højbjerg. Højbjerg lakini unajua ni mchezaji. Tuonge tu kweli.
Mbele alikuwa anapatia nani? Harry Kane ama nani?
Ilikuwa
No, not Kane, not Kane.
Harry Kane wasn't there. Ilikuwa Chiesa, Sterling na Ronaldo, guess.
Sterling, Ronaldo
Hapana, si Ronaldo. Ronaldo hakuwa.
Ronaldo alikuwa oh,
akuwa
Lukaku.
Lukaku.
Lukaku, ya Lukaku, Ronaldo akuwa
Ronaldo alikuwa.
Mimi nashinda kwa nini walipatia hata Lukaku anyway.
Lukaku hapo mbele.
Eh man, watu walitoka huko kitambo.
Hata mimi niliona nani wangeka hata wange captain, wangeka Harry Kane hata.
I mean, hapana. Harry Kane hajakuwa na very good tournament. Not really.
First, especially the first games alikuwa off kabisa.
Na actually
But nani alikuwa favorite hapo mbele according to you, Mwas MJ?
So.
Top man wangepea nani?
Mi na believe sababu ya kufika finali probably wangepatia Kane. Jili kuna bao za alipiga crucial mbili. Na believe my opinion ya mine.
Pia ile bao ya kuingiza final, I mean.
Yeah.
Yeah.
Opinion ya mine.
Si ndio?
Anyway, sawa tu. Wacha tumalize. Naona leo tumeenda sana, but it's all good. Thank you guys so much for coming on.
Safi.
Thank you so much for watching, and remember to follow us on all the socials. Check us out on Facebook, Twitter, WhatsApp, kila mahali. Kama uko YouTube, ingia YouTube mzee, subscribe.
Podcast ya Dimba, podcast ya Dimba.
Yeah, Podcast ya Dimba, subscribe and hit that notification button. Thank you so much guys for always sharing. And we are trying to grow our number, so make sure every time you get this link, you share with your friend, share with family, so that our family gets bigger. Sindio?
Kabisa.
Until next time, guys, take care. Cheers.